Leo tuangalie kipengele kingine, na kipengele cha leo tunachotakiwa kujifunza na kukiangalia walau kwa ufupi ni namna ambavyo uchawi unaweza kudidimiza au kuua uchumi wako. Mifumo ya kichawi inavyoweza kuharibu mfumo wako wa kibiashara. Na kwenye jamii zetu ukizungumza uchawi, watu wengi wanaelewa. Inakuwa ni wepesi sana kuelewa kwa sababu wengine wameshaona hivyo vitu au wamekuwa wakisikia, hata kama hawajawahi kuona namna ambavyo huo uchawi unafanya kazi kwenye maisha. Uchawi ni sehemu ya nguvu za giza. Ni sehemu ya nguvu za giza. Tunapokuwa tunazungumza nguvu za giza, zipo nguvu za giza za aina nyingi. Ni kama vile tukizungumzia sayansi. Sayansi na matawi mengi. Sayansi na matawi mengi. Madaktari ni wanasayansi, mainjinia ni wanasayansi, wavumbuzi mbalimbali ni wanasayansi. Kwa hiyo sayansi na matawi mengi. Na nguvu za giza zina matawi mengi. Sasa uchawi ni sehemu ya tawi. Ni sehemu ya tawi ya nguvu za giza. Haya ni maarifa ya siri sana, au ni sayansi ya siri sana, ambayo mpaka leo hata wanasayansi wanaofanya utafiti wanashindwa kuelewa kwamba hizi nguvu zinatumia aina gani ya nguvu. Kwamba mtu anapaa. Wiki mbili zilizopita nilikuwa parokia moja jimbo Katoliki la Tanga. Paroko wa pale akanichekesha sana. Akaniambia kabla ya kuja hapa, padre aliyekuwepo hapa aliporipoti kwa mara ya kwanza, alikaa wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, aliamkia makaburini. Tumsifu Yesu Kristo. Ngambia Faza, unasemaje? Asema Faza alijikuta saa 11 yuko makaburini na alilala ndani. Sasa ndo tunajiuliza hiyo sayansi iliyomtoa chumbani akajikuta yuko huko ni sayansi gani? Kwa hiyo Faza akawa ananichekesha, ananiambia hapa nilikuja kwa tahadhari kubwa sana. Ambia kama haya yametokea hata mimi ningekuja kwa tahadhari kubwa sana. Ananiambia nilikuwa sasa ananichekesha, ananiambia nilikuwa simalizi saa nzima bila kutamka salamu Maria. Kwa hiyo katikati ya lisali moja unaweza ukakuta nimetaja salamu Maria kama 20. Sema okay. Na kuna mwingine kule Arusha, padre mmoja alipoteuliwa kuwa paroko wa sehemu fulani, usiku amelala, alinyolewa nywele mpaka leo hazijawahi kuja, amebaki tu na mabalango. Asubuhi kanisani akasema, he, hamuniwezi. Naye akapiga mkwara wa kutosha. Kwa hiyo ingawa sasa ni neno ambalo lina utata sana, kuna wengine wanapinga uwepo wake. Kuna wengine kabisa wanapinga, wanasema hicho kitu hakipo. Kuna mitazamo tofauti tofauti. Wengine wanasema ni mazingaombwe.
Wengine wanasema ni viini macho. Sawa, ni viini macho. Unawezaje kumbeba mtu basi ukampeleka eneo fulani? Kuna wanawake ambao hawajafikisha ule umri wa ukomo wa hedhi na hawatumii majira wala nini, lakini hawaoni siku zao. Kwambia pengine nilikuwa nimeandika nguo yangu, baada ya hapo sikuwahi kuiona, natokea hapo sioni siku zao, na uzao kwangu imekuwa changamoto. Sasa unajiuliza kwamba ni vitu gani ambavyo vinatokea kwenye haya mazingira. Mwaka jana nikiwa Dodoma, kuna waziri mmoja aliniambia, bana, kila nikiingia ofisini kwangu kwenye kile kiti ninachokalia, kila nikiingia nakuta kimemo kimeandikwa pale juu kwamba mwaka unaokuja hautakuwa waziri, kama mara 5 hivi. Sasa nani anaandika hiki kitu? Sasa nikamwambia inawezekana ni sekretari wako au ni watu wanakuchezea tu mchezo hapo. Hebu ficha kamera, tega kamera ambazo hakuna mtu anayeiona hiyo kamera, alafu ukachunguze. Kwa sababu tunaweza tukajikuta tunakemea, oh, shetani toka, kumbe ni watu wanacheza mule mule ili kufanyani? Kukusheki tu, kuangalia akili yako imekaaje au kukuvuruga tu kwenye utendaji kazi wako. Tega kamera sehemu. Akatega. Anaingia anakuta kile kimemo, lakini kwenye kamera hakuna mtu. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuna mtu. Sasa hizi kesi ni ngumu sana saa nyingine kumkimbilia shetani kwamba ni shetani amesababisha, au ni ngumu pia kukataa kwamba sio shetani amesababisha. Kwa hiyo na tukikataa uwepo wa uchawi, maana yake tunakataa uwepo wa shetani. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ndipo hapo sasa tunakuja na wale ambao wanatoa argument zao kwamba uchawi haupo. Maana yake kama wanakataa uchawi haupo, sasa wanatuaminisha kwamba hakuna shetani. Tumsifu Yesu Kristo. Ndivyo ilivyo. Na tutaongozwa na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13. Kutokea hapo tutajifunza jambo. Paulo anakutana na nini? Ndilo jambo ambalo tunataka tulitazame kutokea hapo. Alafu tutaangalia namna ambavyo wachawi wanaweza wakabana uchumi wa mtu. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 4 mpaka wa 12 tunasoma: basi watu hao wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu wakateremkia Seleukia, na kutoka huko wakasafiri baharini hata Kipro. Na walipokuwa katika Salami wakalihubiri neno la Mungu katika masinagogi ya Wayahudi. Nao walikuwa naye Yohane kuwa mtumishi wao. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi. Hebu sema mchawi. Biblia imetaja. Nabii wa uongo Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Liwali tunaweza tukasema pengine mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya kwa wakati huu. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafasiri ya jina lake, akashindana nao. Akashindana, ndo tunataka tuone alishindana nao kivipi. Akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, Akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka? Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Mara kwikwi, mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza. Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akastaajabia mafundisho ya Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbuka hichi kitabu ni kitabu cha nyakati zetu, Matendo ya Mitume. Zikana nikitoa kule kwenye Agano la Kale, ungesema Yesu alipokuja alifuta hivyo vitu. Ni Agano Jipya. Tumsifu Yesu Kristo. Na tayari hichi kitabu Yesu ameshapaa wapi? Kwa hiyo aliwamaliza wachawi au hakuwamaliza? Lakini alitupa nguvu za kuwamaliza, sio? Sasa angalia, huyu mchawi, haya mashindano yalikuwa ya kiroho au ya kimwili? Paulo alimgunduaje? Kiroho au kimwili? Kwa hiyo uchawi unafanya kazi kiroho kwa upande wa giza. Huyu Paulo na Barnaba wanataka kumuona liwali, yaani wanataka kuzungumza na liwali, lakini huyu Elima anachokifanya, anatengeneza uchawi wa kumtia ugumu huyu liwali asiwasikilize hawa Paulo. Na Paulo, Roho Mtakatifu akamwambia, huyu mtu kuna jambo anataka alifanye. Kwa sasa hapa kulikuwa na ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Ufalme wa giza unataka kutia kiza kwa huyu mfalme asisikilize, kwa huyu liwali asiwasikilize Paulo na Barnaba. Roho Mtakatifu akamwambia, hapa kuna ufalme wa giza ambao unataka msisikilizwe. Paulo anamkemea, na anapomkemea angalia kinachotokea. Anamwambia kabisa, ewe mchawi, mtu gani? Anatoa kila aina ya mashtumu. Lakini baadaye Paulo anatoa adhabu. Anamwambia sasa utakuwa kipofu kwa muda fulani. Ndio maana Paulo anathibitisha nguvu za Mungu anayemtumikia kwamba ni kubwa kuliko nguvu za miungu mingine. Sasa uchawi au sayansi ya uchawi inafanya kazi katika mazingira gani? Inafanya kazi katika mazingira ya kiuchumi upande wa giza. Sasa nataka tuone kivipi. Kivipi? Jambo ambalo nataka kufahamu ni kwamba uchawi hufanya kazi katika ulimwengu wa roho kwa upande wa giza, na madhara yake hudhihirika katika ulimwengu wa mwili. Wanafanya kazi katika ulimwengu wa roho upande wa giza, na matokeo yake yanaonekana katika ulimwengu wa mwili. Wanaroga katika mazingira usiyoyaona, lakini zile athari za ule uchawi zinaonekana katika mazingira ya mwili. Wanaloga biashara ifilisike, labda umefungua duka, lile duka wanaliloga ili lisiendelee au lisiwe na wateja. Sasa wewe kutokuona wateja ni jambo ambalo utaliona katika mazingira ya kimwili, lakini limeharibiwa tayari katika ulimwengu wa giza usioweza kuuona wewe. Kivipi? Tusome Injili ya Mathayo sura ya 14. Injili ya Mathayo tunaweza tukaelewa hapo sasa kwamba kivipi. Injili ya Mathayo Ni sura ya 13, sura ya 13 mstari wa 24. Alafu tutasoma na ule mstari wa 36 mpaka 38. Injili ya Mathayo sura ya 13 mstari wa 24 mpaka 25. Alafu tutaruka tutasoma mstari wa 36 mpaka 38. Injili ya Mathayo. Nasema, akawatolea mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Tumsifu Yesu Kristo. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Some ule mstari wa 36 na 38. Kisha Yesu akawaaga makutano, akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Lile konde ni ulimwengu. Zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Yule adui aliyepanda ni Ibilisi. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tunarudi tena hapa mwanzo kusoma. Akawatolea mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema. Sasa huyo mtu tuseme ni wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Huyo mtu tuseme ni wewe. Hizo mbegu tuseme ni duka lako au ofisi yako. Umefungua ofisi. Wewe sasa umeenda umefungua ofisi. Ofisi tuzichukulie kama mbegu. Umefungua ofisi. Baada ya kufungua ofisi, labda ya biashara fulani, tayari kwa ajili ya mauzo, wachawi wanakuja, wanaona ile ofisi uliyofungua. Wanapoona ile ofisi uliyofungua, wanataka usifikie matarajio yako. Na wanapotaka usifikie matarajio yako, wanapanda magugu. Tumsifu Yesu Kristo. Wanapanda nini? Kwenye ile ofisi uliyofungua. Lakini hapa mwinjili anasema watu walipolala. Wewe ulipanda, umefungua duka alafu ukaenda ukalala. Kulala ni vipi? Inawezekana umefungua duka, haujaenda kuomba baraka kwa padri kubariki hilo duka, huko ni kulala. Tumsifu Yesu Kristo. Inawezekana umefungua hilo duka, haujalitolea sadaka, huko ni kulala. Au umeajiriwa, haukutoa mshahara wa kwanza ulipopata, hukutoa malimbuko, huko ni kulala. Haukutoa sadaka ya shukurani, huko ni kulala. Tumsifu Yesu Kristo. Watu walipolala, akaja yule adui akapanda nini? Magugu. Amefungua duka, sawa. Anakuja anaangalia eneo ulilofungua duka, amelifungulia hili eneo, anaenda kwenye ulimwengu wa kiroho, anaangalia hili duka limezindikwa au halijazindikwa. Ndio maana hakuna mchawi anayefika sehemu yoyote akaanza kuroga bila kuzunguka eneo. Unaweza ukasikia wanazunguka au wanarusha mchanga juu ya nyumba au wanafanyaje. Unajua anachokuwa anatafuta? Anatafuta hali ya kiroho ya ile ardhi imetamkiwa maneno gani. Akishagundua kwamba hakuna maneno yoyote ambayo yametamkwa kwenye ile ardhi kiroho, anaachilia maneno yake. Tumsifu Yesu Kristo. Akaja akapanda magugu yake. Ndio sasa Yesu anakwambia aliyepanda hayo magugu sio Yesu. Aliyepanda hayo magugu ni nani? Adui, Ibilisi. Ndio maana kuna nguvu za giza za aina mbili, zile ambazo ziko ndani ya mtu na zile ambazo ziko nje ya mtu. Kuna nguvu za giza za aina mbili, ziko ndani ya mtu au nje ya mtu. Zile ambazo ziko ndani ya mtu ni zile ambazo ukisali pengine hata zinalipuka. Au Yesu wa Ekaristi akiwepo hapa, unasikia mtu huko anahangaika, anafanyaje?
Hizo ziko ndani ya mtu, na kuna zile ambazo ziko nje ya mtu. Na sasa hivi shetani mara nyingi sasa kwa nyakati zetu na mazingira yetu sasa, kwa sababu watu wamestaarabika, watu wameendelea, watu wamesoma, anawakamataje? Anawakamata kupitia uchawi ambao uko nje ya uwezo wao. Yaani ni uchawi ambao unaweza ukategwa kwenye biashara yako, sio kwako, ukategwa kwenye biashara yako au ukategwa kazini. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mtu hajanielewa, ni kwamba wewe huo uchawi unaweza usiishi ndani yako, lakini huo uchawi ukaishi kwenye biashara yako kupitia hasara. Kuna dada mmoja ni brigedia wa kijeshi, alikuwa ananiambia yeye kila alipokuwa akipata mwanaume, inapofika hatua ya kwenda kutambulishwa nyumbani, shida inatokea kazini kwake. Alipata mwanaume wa kwanza, walipopanga tarehe ya kwenda kutambulishwa nyumbani, shida ikatokea kazini kwa yule dada. Na ile shida ilipotokea kazini kwa yule dada, yule dada akajikuta sasa anapata stress sana. Sasa mtu hamjaoana na umepata shida kazini, je, utaacha kupambana na sehemu inayokupa riziki ukimbilie kuolewa kwa huyu ambaye huna uhakika kwamba mkitambulishana anaweza akakuoa asikuoe? Si unaangalia kule kwanza unakopata riziki. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo akishafika hiyo hatua kwa mwanaume wa kwanza ikawa hivyo, akapata shida kazini. Na ile shida ikampa stress sana. Akajikuta taratibu anapunguza mawasiliano na huyu aliyekuwa mchumba wake. Anapunguza, anapunguza, anapunguza. Yule jamaa akasema, dada ananichosha tu, ananipotezea muda. Kwa hiyo yule jamaa akapiga kimya. Na siku hizi watu hawaachani kwa kugombana. Wananyamaziana tu. Mwezi unapita, wiki inapita mjawasiliana, mwezi unapita mjawasiliana, miezi 6, miezi 3, mwaka. Huyu alishapata mwenzake na huyu alishapata mwenzake. Kwa hiyo wakanyamaziana kwa mtindo huo. Tumsifu Yesu Kristo. Akaja akapata mwingine, ikatokea vile vile. Zile tarehe za kutambulishwa kwao zilipofika, shida ikatokea kazini kwa yule dada. Na yenyewe ile shida ikamstress sana yule dada. Kwa hiyo akajikuta tena mambo ya kwenda kutambulishana nyumbani tupa kule. Kaanza kupigania kibarua chake. Na huyu mwamba naye akaona huyu hayuko tayari kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo naye akamwacha. Mwanaume wa tatu hivyo hivyo. Sasa huyu dada, nguvu za giza hazikujificha ndani yake, ila zilijificha kazini. Sasa unaelewa kwamba zinasubiri anataka kufanya nini, na hapo zinasababisha kitu ambacho kitasababisha asipate kile anachokitaka au asifanye kile alichokuwa anataka kukifanya. Kwa hiyo usipokuwa na maarifa ya kiroho utajua kwamba ni shida za kazi tu au ni shida za kibiashara tu. Na ndio maana kwenye maisha ya kwako tofautisha mapito au na majaribu na roho ya uharibifu na mauti. Kuna watu wanapitia mapito ambayo ni ya kawaida sawa kuyapitia, lakini kuna watu ambao hayo mapito yamekuwa na makazi kwenye maisha yao. Yaani huyu mwenyewe kila siku tu majaribu hayaishi kwenye maisha yake, au matukio hayaishi tu kwenye maisha yake. Kuna shida hapo. Kwa hiyo huwa kuna hizo nguvu. Sasa kuna hizi nguvu za giza ambazo zinaweza zikakaa kwenye biashara yako. Na ndio maana wachawi wanaweza wasikuroge wewe, ila wakaroga biashara yako. Mkitaka muone hili, wachawi wanaweza wakaroga maeneo yasiendelee.
Unakuta kuna eneo ambalo hakuna maendeleo ya aina yoyote. Sasa uchawi unaweza usiwe kwa wale watu, ila ukawa kwenye lile eneo, kwamba akitokea tu mtu wa kujenga lile eneo anashambuliwa, au saa ingine anauawa au anakufa, au hata akijenga nyumba akanunua au akanunua nyumba kwenye hilo eneo, utashangaa akienda kulala halali, mandoto atakayoota, masauti atakayosikia, lile eneo lina shida, sio yeye, lile eneo. Na ukashangaa anatoka hapo anaenda na kwingine, anaishi tu vizuri. Eneo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo biashara yako au kazi yako inaweza ikachezewa. Ndio maana sasa kuna watu ambao wako makazini kishirikina na kuna watu ambao wanafanya biashara kishirikina. Niliwahi kuona jamaa mmoja kwenye soko fulani asubuhi sana anaingia kinyume nyume sokoni, nikajua huyu wenzako wanaingia wamenyoka hivyo, unaingiaje kinyume nyume hivi? Tumsifu Yesu Kristo. Anaingia na maelekezo, anaingia na maelekezo, anaingia na maelekezo. Siku moja niko Bahari Beach kule Dar es Salaam. Asa nimekaa hivi naangalia bahari. Kuna mtu alikuwa pembeni yangu, nasikia ananuiza sana, sijui alikuwa hajaniona, sijui ni vipi. Ananuia, baadaye naona anafunga vikaratasi anaweka kwenye chupa anarusha baharini. Nikasema natamani huyo anayerushwa baharini ningemwambia sasa hivi unarushwa baharini. Naona anafunga funga anarusha tu, anarusha, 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 anarusha. Ngajua huyu ana maelekezo. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, haya mambo yapo hayapo? Huko mtaani yapo hayapo? Po. Na ukicheza yanakumaliza. Kwa hiyo ndo maana sasa kuna watu ambao tumefungua biashara, tuna elimu ya kufanya biashara, tuna kauli nzuri za kibiashara, tuna nidhamu ya pesa, tuna malengo mazuri, tuna maono mazuri, lakini biashara zetu zimedumaa. Au saa ingine sasa hizi nguvu za giza zilivyo zinaweza zikaloga wafanyabiashara wenzako, ukashangaa wanakuchukia. Kama huyu Elima alichokuwa anakifanya, anatia roho ya kusita kwa liwali ili huyu liwali asiwapokee kina Paulo. Sasa ndio maana unaweza ukawa eneo ambalo wafanyabiashara wenzako wakawa wanakushtumu kama mchawi, lakini wewe sio mchawi. Wakawa wanakuonea wivu, wanakutungia kila aina ya maneno. Saa ingine wanaenda yani ukishindikana unaona wanakupeleka mpaka wanakuchomea mpaka TRA kwamba huyu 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 huyu. Sasa hapo ni pale ambapo shetani amekutafuta, ameona kumfesi huyu simwezi, ngoja niwatumie ambao wanamzunguka. Hili lilitokea kwa Petro. Yesu anamwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga, na milango ya kuzimu haitafanya nini? Saa chache baadaye Yesu anapozungumzia juu ya kifo chake, Petro anamwambia hatutakubali ufe. Yesu alimwambiaje? Rudi nyuma ya. Unajiuliza, huyu Petro ambaye muda mfupi uliopita ameambiwa ndiye mwamba na juu yake kanisa litajengwa wala milango ya kuzimu haitalishinda, amekuwa shetani saa ngapi? Yaani hapo tukaisha kuwa shetani. Muda upi ambao amekuwa shetani? Kumbe shetani ameingia kwenye nafsi ya Petro, na kwa sababu Yesu ni Mungu kaishaona kwamba huyu tayari kaishapepetwa, na anayeongea hapa sio tena Petro, ni nani? Kwa ndio maana unaweza ukawa na watu ambao wanakupinga na ukashangaa kwa nini wanakupinga. Usishangae, tayari shetani ameingiza roho ya upinzani ndani wakupinge.
Wakupinge na wanakupinga.